Jeshi la Ulinzi la Israel hii leo Septemba 10 mwaka 2025 limethibitisha kuendesha mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Wahouthi nchini Yemen, likisema limelenga kambi za kijeshi ambako wapiganaji walikuwa wamekusanyika, makao makuu ya kitengo cha propaganda cha kundi hilo pamoja na ghala la mafuta. Mashambulizi hayo yalitekelezwa katika mji mkuu wa Sanaa, eneo la Al-Jawif lililoko kaskazini mwa mji huo. Kwa mujibu wa IDF, hatua hiyo imechukuliwa kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka kwa Wahouthi dhidi ya Israel katika wiki za hivi karibuni. Moja ya mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu katika uwanja wa ndege wa Ramon ulioko kusini mwa Israel mapema wiki hii. IDF imesema kuwa kitengo cha propaganda cha kijeshi cha Wahouthi kinawajibika kwa kusambaza ujumbe wa uchochezi na propaganda kupitia vyombo vya habari, ikiwa ni pamoja na hotuba za kiongozi wa kundi hilo Abdul Malik Al-Houthi na taarifa kutoka kwa msemaji wake Yahya Saree. Katika kipindi cha vita, makao makuu haya yamekuwa mstari wa mbele katika juhudi za kisiasa na za kisaikolojia za kuleta hofu miongoni mwa raia, taarifa ya IDF ilieleza. Jeshi hilo pia limeeleza kuwa kambi zilizolengwa na kushambuliwa zilikuwa zikitumika na kundi hilo linaloungwa mkono na Irani kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya Israel na IDF. Vilevile kambi hizo zilihifadhi vituo vya uendeshaji wa operation pamoja na vituo vya ujasusi vya kundi hilo. Television Al Masirah inayoendeshwa na Houthi imeripoti kuwa watu kadhaa wameuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo ya anga ya Israel yaliyolenga jengo lililokuwa likitumiwa na idara ya habari ya majeshi ya Wahouthi. Aidha, taarifa hiyo imesema kuwa mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika makazi ya watu yaliyo karibu na eneo hilo. Mashahidi, majeruhi na nyumba kadhaa zimeharibiwa kutokana na shambulio la Israel dhidi ya makao makuu ya mwongozo wa kimaadili, Al Masirah imeripoti. Israel imesisitiza kuwa makao makuu ya propaganda ya Houthi yalikuwa miongoni mwa malengo ya Israel, ikiwa ni sehemu ya kujibu vitisho vinavyoendelea kutoka kwa kundi hilo la waasi nchini Yemen.